Uko vizuri? Mimi niko vizuri, niko hapa Safiri Sapphire. Naomba nikwambie kitu kimoja, chochote ambacho nakifanya kwenye jamii, tambua kwamba wapo watu ambao wanathamini mchango wako, na ndio maana leo tuko hapa Safiri Sapphire kwa ajili ya Central Zone Awards kwa mwaka 2025. Siku hii ya leo tunakwenda kushuhudia wale wote ambao wamefanya vizuri katika sekta mbalimbali, sekta ya afya, sekta ya elimu na sekta zingine zote. My dear people, mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Kuna mengi yataendelea hapa, kufahamu yale yote yataendelea hapa. Sasa ingia YouTube, subscribe Ngasa Online TV, lakini pia usiache kutufollow kwenye akaunti zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. My dear people, hii ni Central Zone Awards 2025. Tuko Safiri Sapphire, tuko Safiri Sapphire, Safiri Sapphire. Mama, heshima yako mama.
Marahaba, habari ya kwako mwanangu?
Salama, naomba kufahamu kwanza unaitwa nani?
Naitwa Anna Haugens Urio.
Ana jinsi ulio.
Yeah.
Sawa. Mama, naomba kwanza nifahamu wewe ukisikia neno tuzo kwa upande wako nini kinakuja kichwani?
Nikisikia neno tuzo, kinachokuja kichwani ni kwamba mtu anapongezwa. Kama mtu amefanya jambo jema, anatuzwa. Kwa hiyo anapewa pongezi.
Sawa. Na unafikiria mtu akipewa tuzo kuna namna yote push factor ipo hapo mbele?
Sana sana sana. Inamuongezea mtu motisha na weledi wa kuendelea kufanya bidii zaidi, kwa sababu anakuwa anaona kumbe nyuma yangu kuna watu wanaona ninachokifanya. Yeah.
Mama, wewe upo kwenye kinyang'anyiro chochote usiku wa leo?
Kwa kweli siko kwenye kinyang'anyiro chochote, lakini nadhani nitapata tuzo.
Oh, really?
Yeah. Yeah.
Ama una lolote kwa ambao pengine watakosa tuzo siku hii ya leo? Wewe kama tayari ni mfanyabiashara ambaye tayari ushafika mbele, kwa ambaye atakosa tuzo usiku wa leo, neno lako kuu ni lipi?
Neno langu kuu, asikate tamaa. Siri kubwa ya kufanya kupata mafanikio au kupata tuzo ni kufanya kwa bidii na uaminifu. Yeah.
Sawa. Asante sana, mimi nikuache uenjoy matukio yote usiku wa leo.
Nashukuru sana.
Hello, Ghetto.
Yeah, mtaalamu
What's up, my brother? You good?
kama hivi ndugu yangu, Mungu ni mwema.
Poa kabisa. Suti nyeusi fulani.
Kidogo kodi ni black and gold, kwa hiyo black kidogo kwa mbali sana, tunyinyize tu.
Oh. Na gold ya chini. Wanaume ni ngumu sana kujidesign. Huyu ni mama huyu eh?
Hapana, huyu ni mwenyewe.
Sawa kaka.
Huyu ni mwenyewe.
Una tuzo ngapi mpaka sasa hivi?
Mimi na tuzo tatu ya ndani ya kipindi.
Oh, really?
Yeah, kwa kwangu mwenyewe tatu, ya nne ni ya kipindi.
Sawa. Imekupa nguvu kwa namna gani wewe mara baada ya kupewa tuzo?
Ilinisaidia kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu ilionyesha kwamba natakiwa kuendelea kufanya, kupush kwa nguvu, kwa sababu kuna watu nikiona ninachokifanya. Huwezi jua kwamba unaweza kuwa unafanya kwa ajili yako, lakini pia kuna watu wengine wanakuwa inspired na pia wanaingia kufanya kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo nashukuru Mungu pia wanakutana pia na watu wa namna hiyo bana, unanipa nguvu na mimi kuingia kwenye tasnia ambayo naifanya. Tuzo ni kitu muhimu sana kwenye jamii tuishi.
Ushawahi kukosa tuzo? Anyway.
Kwa mashindano ambayo nishawahi kushiriki sijakosa. Mara ya kwanza nilikosa. Nilikosa mara ya kwanza kabisa nilikuwa mgeni Dodoma, na kipindi hicho alikuwepo mtu anaitwa Winston Makangale. Kwa hiyo ulikuwa mgusi yule mwamba.
Okay. Makangari eh?
Makangale alikuwa moto, mimi ni msanii mgeni, alafu naingia kwenye category kwa mara ya kwanza na Winston Makangale. So alichukua Makangale kwa mara zote. Kwa hiyo ndio kwa mara ya kwanza ilikuwa hivyo, lakini haikurudisha nyuma.
Hebu niambie sasa feeling ambayo ulikuwa nayo wakati umekosa tuzo, na usiku wa leo kuna watu na imani watakosa tuzo, si ndio? Hivi feeling ile iko vipi? Hebu niambie.
Inakuwaga mbaya kwa sababu kila mmoja ambaye yuko kwenye category yeye anawaza kama anakuja kushinda. Umeona, yani kama anaamini ana deserve. Ikija vice versa kidogo huwa wanakuwa na ile lazima uumie, lakini hautakiwi kuumia. Unachotakiwa ni kuhakikisha ni kwamba mwakani kama kwenye tukio lingine uonekane, ujue wapi unakosea ili uweze kukutana na watu kwa spidi kubwa, ili ni kwamba kesho waweze kukuamini kupigia.
Kura ama pia hata kama ni ile ya kuchaguliwa uchaguliwe wewe. Hutaki kukata tamaa, japo inaumiza, lakini yale maumivu ambayo unayapata yageuze kuwa fursa na kupambana zaidi na kufikia sehemu noma zaidi.
Sahihi. Lakini karibu katika zoezi la ugawaji wa tuzo mheshimiwa.
Kwani Ramsey hujamsikia Mheshimiwa Rais kasema bunge litavunjwa rasmi tarehe 3 mwezi wa 8. Kwa hiyo bado tunaendelea na nafasi.
Nashukuru umeipangua mheshimiwa. Mheshimiwa, kumekuwa na matukio ya mfululizo hapa mkoani Dodoma na leo ni zoezi la ugawaji wa tuzo kwa wale wote ambao wamefanya vizuri kwenye jamii. Wewe ni mmoja kati ya viongozi ambao umeparticipate kwa ukubwa sana kwenye jamii. Leo tunataka kuzungumza.
Mimi nafurahi sana matukio haya ambayo yanatokea katika jiji letu la Dodoma, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu kwamba jiji lazima ichangamke na lazima liwe na shughuli mbalimbali. Moja ya shughuli ni kama hizi, na mimi nikiwa mmoja kati ya viongozi katika eneo hili huwa najisikia faraja nikipata maeneo kama hii ya kushirikiana na vijana wenzangu. Leo tuko kwa ajili ya kutoa tuzo kwa wafanyabiashara ambao wanafanya vizuri katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwangu pia ni nafasi ya kipekee kuweza kupata nafasi ya kuwaona, kuzungumza nao, lakini vile vile na kuendelea kuwatia moyo ili waweze kukua zaidi.
Sawa. Una lipi la kumaddress mwandaji wa tuzo hizi pengine?
Kwanza nampongeza sana kwa ubunifu waliokuja nao, lakini pili ni jambo zuri ambalo litafanya watu kila mwaka wajitahidi kufanya vizuri zaidi ili mwaka unaofuata naye aweze kupata tuzo. Kwa hiyo kupitia competition hii inafanya pia watu wetu waweze kupata bidhaa bora, huduma bora, kwa sababu kila mmoja anatamani kuwa bora ili mwisho wa siku aweze kupata tuzo naye. Kwa hiyo ni competition ambayo pia ina athari chanya kwenye jamii yetu.
Naomba niambie nguvu kubwa pale mtu anapopatiwa tuzo mheshimiwa.
Tuzo ina maana kubwa, tuzo ni utambuzi, tuzo ni heshima. Kwa hiyo mtu akipata tuzo manake pia inamtia moyo kuendelea kufanya vizuri na kumaintain ile standard. Kwa at least inaweza kumfanya mtu ambaye alikuwa anatoa huduma au anatengeneza bidhaa, akishapata tuzo hatataka kwenda chini ya kiwango kile ambacho ameshakifikia. Kwa hiyo tuzo ina maana kubwa sana kwa mtu yoyote, hasa mfanyabiashara katika mazingira kama ya leo hapa.
Asante. Tuzo za wafanyabiashara mheshimiwa, lakini Central Zone Awards tuna machimbo ambayo yako hapa mkoa wetu wa Dodoma. Nataka nisikie neno lako kwenda kwa waandaaji, wanawezaje kutumia nafasi ya matamasha kama haya pia kuweza kutufahamisha kuhusiana na machimbo ambayo yanapatikana katika mkoa wetu.
Nimesema ni sehemu ya ubunifu. Naamini pia watalizingatia, wataona kwamba fursa ziko nyingi, kuendelea kuzibaini fursa mbalimbali za Dodoma na kuweza kuzifanyia promotion kama ambavyo wamefanya siku ya leo. Ndio. Asanteni.
Sawa mheshimiwa.
Asante sana, karibu sana mheshimiwa.